Madhara huwaga yapo, unakuta Mungu amekupa nani huyo mtoto mmoja ndo umeshika ujauzito umemtoa. Mwisho wa siku hapo mbeleni itakuja ikawa shida sana, unaanza sijui merogwa sijui ndo nini, kumbe alikuwa huyo mtoto mmoja ambao ulikuwa umepewa ndo utakayemzaa tu mpaka uzeeni. Tena mimi ambayo waga ananikosha kwa upande wangu ni Iluxman.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi? Mambo ni aje ndugu mpenzi mtazamaji toka Benety Media. Bwana, leo kwenye skrini yako nimekusogezea moja kati ya madada ambao kwenye mtandao wa kijamii ni kama wamepotea kiaina fulani hivi, ambaye ni bimdada au Madam Teddy. Madam Teddy bana ni moja kati ya madada ambao tuliwazoea sana kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini sasa hivi hadi mimi na wewe tunavyoongea leo hii hapa bado kuna upoaji fulani kutoka kwa Madam Teddy. Lakini siku ya leo nimekusogezea kwenye skrini yako ili tujue upoaji wa Madam Teddy unatokana na nini. Kwenye mic ikiwa ni mtangazaji wako pendwa Dite Jeffrey GK, nyuma kamera nikiwa director Boni. Na kama ni the first time hakikisha umesubscribe, kulike na kucomment kwenye channel hii hapa ili uendelee kupata habari zaidi zinazoendelea kwa hapa tulipo Nyarugusu. Bana, hapa niko na Madam Teddy. Dada, vipi hali?
Poa.
Labda Madam Teddy, siku ya leo imeanzaje kwa upande wako?
Ni nzuri, tumeanza vizuri.
Ni nzuri, imeanza vizuri.
Ndio.
Labda kwa sababu mimi nimetaja jina lako kwa leo ni the first time kuonekana kwenye screen hii hapa, labda kuna wengi hawakufahamu wangetamani kukufahamu. Labda kwa wasiokufahamu wakuite nani?
Madam Teddy tu.
Madam Teddy tu. Labda jina ambalo lipo nyuma ya hili, maana sisi huwa tuna majina yetu ambayo tunajipa, lakini tuna majina yetu halisia kabisa. Labda jina lako halisia unaitwa nani?
Jina langu ambalo mimi huwaga naitwa nyumbani na wazazi wangu ni Teresa.
Teresa.
Ndio.
Ndio kaamua kupunguza kidogo kafupisha kwa Madam Teddy.
Ndio.
Labda Madam Teddy, asubuhi ya leo imeanzaje kwa upande wa Madam Teddy?
Asubuhi ya leo imeanza vizuri na mpaka sasa hivi iko poa tu.
Na mpaka sasa hivi iko poa.
Ndio.
Vipi kuhusu mishemishe zako Mission Town, labda na zenyewe zinaendeleaje?
Mishe ziko sawa. Zipo sawa ndio.
Mishe ziko poa. Labda Madam Teddy, tukitamani kujua labda upo kwenye ndoa,
Hamna.
mahusiano,
Mahusiano nipo kwenye mahusiano.
upo kwenye mahusiano au sio?
Ndio.
Mmoja kati ya madada ambao waliwahi kubadilisha baadhi ya tabia za watu wa hapa nyumbani kwetu, lakini sitowataja majina maana ni kama na wakosea kwa namna moja ama nyingine, maana tayari umedai upo kwenye mahusiano, kwa nikiwataja hawa watu itakuwa bado ileti picha nzuri. Uliwahi kubadilisha baadhi ya watu ambao walikuwa na tabia ya kutumia bange nini, labda hichi kitu kwako ulijisikiaje baada ya watu ambao uliokuwa nao kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, kipindi mpo kwenye mahusiano uliwabadilisha wakaamua kutoa rasi nini, wakaamua hadi kumwelekea Mungu? Miongoni mwa vijana ambao waliamua yani hata kanisani walikuwa waingie, lakini kwa sababu yako waliacha vyote na wakaenda kanisani. Wewe kama wewe ulijisikiaje baada ya kuwa nao kwenye mahusiano na wakaamua kuviacha vyote?
Hilo ni swala la kuuliza wao kwa sababu mi nahesabu ni miaka kama 3 hivi sijawahi kwenda kanisani. Kwa ukiniuliza hivyo itakuwa kama vile imenistua, ila kwa upande sijui wa kuvuta nini hamna, mimi waga sivuti hivi.
Sio wewe uliwabadilisha watu wakaacha kuvuta,
Si ndio maana nasema labda inawezekana. Unajua watu wengine wa nje ndio waga wanaelewa mazingira ya. Mimi naweza nikawa nimefanya kitu na sielewi nafanya nini, lakini watu ambao wapo nyuma ndio waga wanaelewa.
ambao kwa nyuma ndo wanaelewa.
Ndio, ila
Tuachane na hilo hilo, inaonekana nafasi yake ni ndogo sana, nafasi yake ni kama imebana fulani hivi. Nende kwa upande wa mahusiano yako hapo awali, labda ni kitu gani ambacho unakikumbuka ambacho umekimisi kwenye mahusiano yako ya hapo awali kabla hujawa kwenye mahusiano mapya mpaka sasa hivi?
Hakuna chochote ambacho nakimisi.
Hakuna ambacho umekimisi. Ina maana kile ambacho ulikuwa unakipata kule hadi huku bado unakipata vile vile, na ambacho labda ni zaidi ya vile.
Ni zaidi ya vile.
Ni zaidi ya vile. Kwa hiyo hakuna ambacho unakikumbuka.
Ndio, hakuna.
Labda nisiwe mnafiki kidogo, ningetamani kujua mahusiano yako na Araton labda yalishaga wapi? Maana mahusiano yenu kidogo yalikuwa na msisimuko mkubwa sana, yalikuwa ni ya kipekee pekee, lakini mpaka sasa hivi ule upekee umeisha kabisa. Labda ni kitu gani ambacho unakumbuka au ni kipi ambacho unaweza kutuambia kuhusiana na mahusiano yale ambayo uliwekwa kwenye mahusiano na Araton on this one?
Mimi na Ratoni sijawahi kuwa naye kwenye mahusiano, ilikuwa tu kiki ile pale.
Ilikuwa kiki tu.
Ndio.
Mjawahi kuwa kwenye mahusiano wala mjawahi kufikiria kuwa kwenye mahusiano, au sio bana?
Hapana. Ndio.
Ningetamani kujua kamera, ningetamani nishushe kamera kidogo, maana mimi nina swali kuhusiana na ile ambalo naliona. Labda ningetamani kujua ujauzito huu hapa ni wa nani, Madam Teddy, maana kuna namna nashindwa kuelewa. Tumbo hiyo ni dada yangu.
Ndio, mimi naweza nikasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa hivi.
Nina ujauzito. Kwa mambo ni mengi ambayo yalisemeka hapo nyuma. Najua niliishi na Drive, sijui kama kuna baadhi wanafahamu ya.
Yeah, Drive anamfahamu.
Nikaa naye miaka 2. Na hadi ikaja ikafikia kipindi tukawa tumeachana.
Mmeachana.
Sikuwahi kubeba ujauzito au nini, maneno yakasemeka mengi, sijui hana kizazi, alitoaga kizazi sijui na nini, mambo yakawa mengi. Lakini mimi naweza nikamwambia watu mambo ya kuzaa ni ya Mungu tu peke yake ndo anayejuaga ya. Unaweza ukaishi na mtu hata miaka 10, 100, lakini usimzalie, lakini kuna ambaye umeandikiwa wewe ambaye utaishi naye tena kwa muda mfupi sana na utakuja kumbebea ujauzito.
Au sio?
Kwa mimi naweza nikasema nitaongea, sijaongea, Mungu akinisaidia nikijifungua salama nitaongea, ila sijaongea. Na baba mwenyewe ujauzito atamfahamu vizuri tena sana, ila sio sasa hivi.
Sio sasa hivi.
Ndio.
Lakini tuzungumzie swala la ujauzito baada ya kupokea ujauzito, na ni swala ambalo ulikuwa unalitamani na ulikuwa unalitaka kama mwanamke, kwa sababu mwanamke akiwa kwenye mahusiano au kwenye ndoa ambao ameishi zaidi ya mwaka alafu hajashika ujauzito, yeye mwenyewe lazima awe na ile kutokujiamini, awe na wasiwasi na yeye mwenyewe, labda kuna vitu viko sawa kwenye mwili wake, labda kuna vitu viko sawa kwa mtu wake. Baada hadi ufikie stage ya kuchukua mimba, umejisikiaje baada ya kuwa Mungu amekuwezesha hadi umepata kiumbe? Licha kwamba bado hujafikia stage ya kujifungua, lakini tayari viashiria vya kwamba siku zijazo atapatikana mtoto zipo na tumeanza kuviona. Umejisikiaje baada ya kupata ujauzito?
Mimi nimejisikia vizuri sana, na kingine mimi sikuwa na mawazo sana kivile, kwa maana mimi sio mgumba, mimi nina watoto. Pia sema labda ile kusimama ndo nilisimama sana miaka 8 hivi, na ndo mtoto wangu anaingia kwenye miaka 9. Nilikuwa sijashika ujauzito, lazima niwe na ile wasiwasi. Si unajua watoto wa mtu sasa hivi ndo familia ya mtu.
Yeah.
Sasa nilivyokuja kugundua mimi ni mjamzito, nilifurahi sana na nikamshukuru Mwenyezi Mungu sana tena sana kwa kunipa kiumbe kingine.
Ulijisikia furaha sana, au sio?
Sana tena sana. Ndio.
Labda una lipi la kuwapa sasa maneno yao au ambavyo vinawastahili au ambao walikuzungumzia mengi ambayo hayana ukweli ndani yake, mengi ya kizushi, mengi ya kukuchafulia jina, mengi ya kukuzalilisha kwamba huna kizazi tena, huna uwezo wa kushika ujauzito ama kubeba mimba tena. Una lipi la kuambia watu kama nao ambao walikutupia maneno ya mafumbo, walikutupia mawe, au sio bana? Una lipi la kuambia sasa?
Mimi kama nilivyoongea, ya kuongea yapo na ya kuambia yapo, ila tuombeane tu uzima. Nitajifungua salama kwa imani yangu.
Kwa imani yako utajifungua salama.
Ndio. Imani ndo kila kitu, nitajifungua salama. Na ndo nitaongea sasa kwa waliokuwa wananichafulia jina, kuniongelea vibaya, ndo nitaongea.
Imani ndio kila kitu. Lakini basi washauri kitu, kwa sababu kuambilia direct moja kwa moja bado kuna kaugumu. Washauri kitu kuhusiana na maisha ambayo tunayaishi.
Mimi naweza nikawaambia sasa hivi kwa maisha, unajua kila mtu haya maisha ni ya Mungu na kila kitu Mwenyezi Mungu ndo huwaga anakipanga.
Yeah.
Wewe unaweza ukawa umepanga hivi, Mungu naye akawa amepanga hivi. Kwa masuala kama ya kushika ujauzito, ni mwanaume ni mwanamke, hakuna ambaye anajuaga hata siku hata moja eti leo mimi nitashika ujauzito, hakuna. Lakini unakuta mtu sijui anampelekea mtu maneno eti sijui yule yuko hivi yuko hivi, hawezi akashika mimba sijui nini na nini. Hamna, hivyo sio vizuri sana. Ndio maana nimesema mimi nitaongea, sijaongea, ila nitaongea siku yangu ya kuongea ipo, na Mungu akinisaidia nikijifungua salama nitawapigia simu TV ndio mje sasa niongee vizuri, ila sijaongea.
Au sio? Labda nirudi upande wa Driven ambaye uliwahi kuwa naye kwenye mahusiano kipindi cha nyuma, ambao mlifunga hadi miaka 2 kama ulivyodai, mpo kwenye mahusiano mna date, lakini hukufanikiwa kushika ujauzito. Labda yeye Driven na watoto wangapi mpaka leo?
Mimi siwezi nikajua mpaka sasa hivi, kwa maana mi maisha yake siyafuatiliagi tena.
Labda kwa mtazamo wako unahisi matatizo yalikuwa kwa nani kati yako wewe na Driven?
Siwezi nikajua. Hakuna ambaye alikuwa na matatizo kwa sababu yeye kule anazaa na wake zake, na mimi pia Mungu kanisaidia nimeshika ujauzito. Kwa tuseme tu ndio hivyo.
Sema ndio vile bahati ya kuzaa naye ilikuwa ipo.
Unajua mwanaume anaweza akaoa mke wake ambaye anampenda sana, lakini asiwe na nia yake ya kuzaa naye.
Yeah.
Ndio hivyo, ndio kama tulivyokuwa mimi na Drive.
Yeah. Tutegemee Madam Teddy baada ya kujifungua atarudi kwenye game ama vipi?
Sijajua, inawezekana na isiwezekana.
Why isiwezekana?
Kwa
Labda mwanaume wako ambapo naye kwenye mahusiano hataki tena masuala ya mitandao au masuala ya Kujibezi sana kwenye masuala ya sanaa ya hapa nyumbani ama vipi?
Mimi mwanaume hawezi akanikatalia kitu na nipo nyumbani kwetu. Sema tu mimi nishakuwa mama, nishakuwa mtu mzima, inabidi nijue familia yangu itaishije. Kwa hiyo
Labda faida zipi ambazo uliwe kuzipata kwenye muziki kipindi cha nyuma au kwenye sanaa hapa nyumbani kwetu, nje kwanza na watoto, maana watoto nao wametoka huko huko kwenye ustaa, ustaa ndio ukaleta mengi.
Zipo nyingi tu.
Kama faida zipi ukiachana na faida za watoto ambazo ulizipata kwenye sanaa ya hapa nyumbani kwetu?
Faida zipo za sanaa, ila sio nyingi kivile sana, tunaweza tukasema baadhi tu kidogo.
Kama ipi? Ya, kama zipi sasa kwa upande wako?
Hamna bana. Mimi leo mimi siongei chochote cha kuhusiana na mambo kama hayo. Kwa siku yangu ya kuongea ipo kwa sanaa ina mambo mengi sana tena sana.
Labda ikitokea umejifungua mtoto wa kiume, utamlea kwenye mazingira gani? Je, naye atakuja kuwa kama mama au atakuja kuweka sawa pale ambapo mama alizingua ama vipi?
Naweza nikapendelea awe kama mimi. Kwa maana mimi napendaga maisha ya usta sana.
Na aje kuwa zaidi yako.
Ndio naje kwa zaidi yangu naweza nikapenda sana tena sana.
Unaweza kupenda sana aje kuwa kama wewe ama zaidi yako.
Ndio.
Au sio bana? Ya, nikirudi nyuma kidogo, kipindi ambacho tulifanikiwa kupiga maswali na madada wa hapa nyumbani kwetu, wamezungumza kwamba mimba nyingi za hapa nyumbani zinasababishwa na mabinti kuto kujishughulisha. Labda una kipi ambacho unaweza ukajazia hapo kama moja kati ya madada ambao wana muda sana kwenye sanaa na wanaijua sanaa vizuri, wanaijua sanaa ipasavyo. Zaidi ya miaka 4 5 nyuma ulikuwa kwenye sanaa ya, na mpaka sasa hivi unalo la kuwashauri kitu gani ambao madada hao ambao walizungumza kwamba mimba za mapema kwa madada hapa nyumbani kwetu zinasababishwa na kuto kujishughulisha,
Ndio inasababisha washike ujauzito mapema.
ya kama walivyosema. Labda wewe una lipi ambalo unaweza ukajazia hapo?
Hamna, kwanza sasa hivi watu wazae tu, kwa maana tukiangalia hapo mbeleni tunapoelekea dunia sasa hivi ndo imeshakuwa spidi sana. Kama ni kuzaa waache wazae tu.
Wazae sana.
Ah, sio sana kivile, wazae tu. Mtu anaweza akazaa mtoto mmoja, wawili, watatu, wanne basi. Hata akiendelea ni vizuri tu kwa
Kwa hiyo unapongeza mimba za utotoni.
mtoto unategemeana sasa na alivyokuwa yeye sasa.
Sasa dada, amekuwaje kuwaje? Mimi nataka nipate ufafanuzi kutoka kwako.
Unajua shida nini?
Ya.
Kuna ule utoto sijui mtu bado ana miaka 14, 15 na vitu anavyovifanya. Kama mimi mfano kwa upande wangu, mimi nilivyokuwa hapo nyumbani kwetu. Mimi sifanyi kazi ndio ya sanaa, ila mimi jina langu bado ipo pale pale. Mimi nyumbani kwetu waga watu wapo wengi sana wanakuja hivi, mimi siwezi nikafukuza mtu. Anakuja mfano anakuta wenzake wapo hapo, mfano tukiwa zetu hapo tunapiga story, naye anakuja anachangia, hautomfukuza mtu, hilo haliwezekani.
Ya.
Sasa unakuta vitu ambavyo anavifanya nyuma ya pazia we uvifahamu. Alafu vinakuja muda mwingine anakuja mfano anakuja kushika wewe ujauzito huo. Ndio kama anaweza nikasema ndio wao wanasema eti sijui ujauzito wa mapema sijui wa nini.
Ya, mimba za mapema.
Mimba za mapema. Ndio hawezi akatoa, Mungu ameshampa, lazima afanye nini? Na vitu vingine. Sijui naweza nikasemaje hapo.
Au sio? Labda kwenye ujana wako ambao uliupitia siku za nyuma, lakini bado ni kijana. Ninaposema ujana narudi nyuma kidogo. Kipindi ambacho Teddy bado ni Teddy, Madam Teddy bado Madam Teddy, ila sasa hivi kidogo kwenye sanaa kwa sababu umepotea, kuna baadhi ya watu wamekusahau kabisa, lakini bado sisi tunakukumbuka. Kipindi cha Madam Teddy cha ujana wake, labda aliwahi kutoa mimba au aliwahi kuchukua mimba akiwa na miaka mingapi? Labda ningetamani kujua story ya nyuma hapa kidogo, maana kuna mabinti ambao baada ya kuwa wamefanya mambo yao, wamerukaruka, mwisho siku akapata mimba, wanafikia stage ya kutafuta namna ya kutoa ujauzito, hadi kuna ambao wamepelekwa na ujauzito chini ya ardhi.
Mimi naweza nikasema kwa upande wangu mimi sijawahi, na mtoto wangu wa kwanza nimemzaa na miaka 14.
14 mtoto wa kwanza.
Ndio. Na sijawahi kutoa ujauzito, lakini kipindi cha nyuma hapo nilivyokaaga kwenye mahusiano na nani na huyo driver, ndo mambo yaliongelewa mengi sana, sijui alitoaga mimba wakamtoa kizazi, Hawezi akashika ujauzito tena, hana kizazi, sijui mambo mengi sana tena sana.
Yeah.
Kwa mimi naweza nikasema mimi huwaga sio mwongeaji sana kivile, na ndio maana nitakuwa mwongeaji, ila sasa hivi siwezi nikaongea mambo mengi sana, ila nitaongea na ndio kila mtu atanijua kama mimi ni mwongeaji. Siku yangu ya kuongea ipo. Kwa ndio hivyo.
Labda mwanamke ama binti akiwa na miaka 13, miaka 14 hadi miaka 15 akishika mimba, unamshauri afanye kitu gani?
Azae tu.
Azae tu.
Ndio.
Vipi, uone kama unaweza ndoto zake zinaweza zikafa?
Ndoto za mtu waga hazifika kama Mwenyezi Mungu amekuandikia ndoto zako ndo ndoto zako tu, hata ufanyeje.
Hata ufanyeje. Labda una lipi ambao unaweza kuwashauri mabinti ambao wanatoa mimba, labda madhara gani ambayo wanaweza kuwakuta baadaye baada ya kuwa wanatoa tabia ya kutoa mimba?
Madhara huwaga yapo, unakuta Mungu amekupa nani huyo mtoto mmoja ndo umeshika ujauzito umemtoa. Mwisho wa siku hapo mbeleni itakuja ikawa shida sana, unaanza sijui umerogwa sijui ndo nini, kumbe alikuwa huyo mtoto mmoja ambao ulikuwa umepewa ndo utakayemzaa tu mpaka uzeeni, tena ndo umemtoa. Madhara na mengine ambayo mimi siwezi nikayajua ni mengi tu.
Madhara ni mengi sana.
Sana tena sana ya kutoa ujauzito. Kwa kitu ambacho mimi naweza nikawaambia, ukishika ujauzito miezi 9 haiwezi ikasababisha usifanye mambo yako. Utazaa miezi 9, Mungu anakusaidia ukajifungua, utafanya tu mambo yako. Mtoto hazuii mtu kufanya kitu chochote kile.
Okay, afu nimeona kama kifuani hapa kuna tattoo, sijaielewa vizuri, labda nani huyo ambaye amewekwa hadi tattoo kifuani mwa Teddy, au sio bana?
Huyo hapa ni bosi wangu, najua TV Alexander TV ndo inaelewa vizuri. Bosi wangu Bojardo ndo alikuwa management wangu kipindi cha nyuma sana. Kama hivyo unavyoongea bado alikuwa Teddy kama Teddy.
Teddy kama Teddy kipindi hicho.
Yeah, nikamkubali sana tena sana, nikaona nisimfutage kwenye maisha yangu.
Mpaka sasa hivi bado ni bosi wako ama tayari ubosi umekwisha kwisha kwa sababu kipindi kile sasa hivi haupo tena na yeye na ufanye kazi zake sasa hivi?
Sema sifanyi kazi, ila mambo mengine kuwasiliana tunawasiliana.
Kama kuna swala la support
ananisapoti.
Anakusapoti. Au Teddy kama Teddy. Teddy madam. Labda Teddy, nimalize na moja la kizushi. Labda mwanaume yoyote ambaye ana shida kuwa na Teddy, inatakiwa awaje ili apate nafasi ya kuishi na mwanamke kama Teddy? Teddy au mwanamke kama Teddy?
Anaweza akawa, unajua mimi kwa upande wangu mimi sitakagi mwanaume yule anakuja anamtaka mwanamke anaanza mimi sijui nina hichi nina hichi, sijui ndugu zangu hapo huko nafanya kazi fulani, sijui nina hela, sijui na nini. Mimi sipendagi kwa upande wangu.
Upendi?
Sitakagi.
Yani kama anatamba mbele yako.
Yani sitakagi.
Anataka kupate kwa njia za kujigamba.
Yani hivyo vitu ndio mimi sitakagi kwa upande wangu. Sema sisi wanawake kila mtu ana nani yake ya kupenda mwanaume. Wapo ambao wanataka wanaume wa hivyo. Ila mimi kwa upande wangu mimi sitakagi. Kwa maana mwanaume ule wa kwanza mimi nakupenda, si unajua mimi nimejenga sehemu fulani, sijui ndugu zangu wapo huko, sijui nina duka, sijui na nini, hamna. Mimi kwanza nakuangalia na cheka zangu, afu mwisho wa siku nakwambia ondoka. Mimi sitakagi. Kwa maana mapenzi siku zote waga hayachagui, hayaangalii huyu ana hela hana hela, mapenzi mkipendana mmependana tu.
Labda ushawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanaume ambaye hana pesa kapuku, lakini bado anazingatia kile kidogo ambacho anakipata?
Ndio, nisha.
Ushawahi. Labda ni kitu gani ambacho ulikuwa una feel ukiwa naye pindi hana pesa, lakini bado kuna zile moment ambazo ni za kwenu nyinyi wawili hizo ambazo unakuwa unazipitia bado unahisi furaha?
Mimi kwanza napenda mwanaume ambaye ananiheshimu.
Yeah.
Ndio, ambaye anaheshimu familia yangu. Pia anaheshimu tu watu wa karibu ambao nipo nao. Napendaga sana tena sana. Wewe una hela usio na hela, heshima ndo kwanza ndo kila kitu.
Heshima ndo kila kitu.
Ndio.
Kwa anapokuheshimu kwamba anaweza kuwa na wewe au mwanamke kama wewe.
Ndio.
Au sio bana? Labda sifa za mwanaume ambaye anatakiwa awe na namba yako. Sasa hapo tunazungumzia namba. Anatakiwa aweje ili awe na namba yako? Namba yako ya simu namaanisha WhatsApp huko.
Kama hivyo nilivyozungumzia tu hapa, mwanaume anatakiwa awe mtu ambaye anaheshima sana, anaheshimu mwanamke.
Kama amemheshimu mama yake ambaye amemzaa, pia na mwanamke mwingine inastahili amheshimu. Heshima ndo kila kitu, mengine baadaye yanafuatia.
Okay.
Ndio.
Niende kwenye upande wa sanaa hapa nyumbani kwetu. Ni kitu gani ambacho kimemisi kwenye upande wa sanaa hapa nyumbani kwetu? Tunaanzia upande wa comedian, movie na moja kwa moja upande wa music. Ni kipi ambacho kimemisi sana kwa hapa nyumbani kwetu ambacho unaona kabisa hichi kimekosa ladha fulani, imekosa kwenye game ya nyumbani kwa upande wako?
Ambavyo yani vitu vyote ambavyo mimi nilikuwa nimevimisi hapo kipindi cha nyuma, sasa hivi naona vyote vipo sawa.
Sasa hivi ipo sawa.
Sanaa ipo vizuri.
Sanaa ipo vizuri.
Ndio.
Kwa mtazamo wako unavyoiona sanaa hapa nyumbani kwetu, unaipa asilimia ngapi za kufika mbali?
Sasa hivi najua sasa hivi wana upendo sana, wanaweza wakawa na matusi wakiwa mtaani, ila sasa hivi kwenye shida, kwenye nini, wanajumuika kwa pamoja.
Yeah.
Nawapa 100% kwa maana naona wapo vizuri sasa hivi.
Wapo vizuri, unawapa asilimia 100.
Ndio.
Labda kwa upande wako ni mwanamuziki gani ambaye akiimba nyimbo ya mapenzi lazima uisikilize kwa umakini kabisa, hata hadi uweke replay ya mara tatu mara nne, unairudia rudia tu kwa hapa nyumbani?
Sasa hivi alivyoondokaga P-Boy, sasa hivi ambaye yani waga namkubali sana na napendaga sana nyimbo zake, waga nazirudia hata mara elfu, ni Diki Real.
Dikereli. Labda nyimbo gani ya ambayo aliimba Dikereli ya mapenzi ambayo ilikukosha zaidi, ambayo hata kipindi una stress ukiplay hivi stress zinaruka?
Ah, mna mambo ya stress ya mapenzi waga sina ba.
Basi kipindi ambacho unatulia unatamani usikie verse za mapenzi ya
Mimi napendaga afu nyimbo ambayo ameimba na Pasli, selfie. Na ndio nimependa sana, na hii ambayo ameimba na Jaidala.
Selfie. Ya, nimekumisi sana.
Ndio.
Ndio ambazo unazipenda.
Sana tena sana.
Vipi mpenzi wako tuko naye hapa ama yuko mambele? Maana anashindwa kuelewa. Nimekumisi sana ni yuko mbali. Selfie unamtumia ambayo mtu yuko mbali. Hapa kuna kasiri kamejificha.
Hamna. Yupo hapa hapa hivi. Anaweza akawa hapa na hata tunaweza tukawa naye hapo nyumbani ule muda ambao ametoka, si naweza kumisi.
Au sio? Unaweza kabisa.
Yeah. Ndio.
Au sio?
Si amepisha dakika kama 10 hivi sijamuona, lazima nimisi mtu ambaye mimi nimezoeana naye sana. Ndio.
Ya, kuonesha sanaa hapa nyumbani tayari imejitanua. Tayari ina mapana na marefu, tayari ina ukubwa. Tayari mpaka sasa hivi hapa tuna content creator ambao sasa hivi nao wapo viral sana kwenye mitandao ya Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel. Labda ni content creator gani ambaye maudhui yake huwa yanakufurahisha anavyofanya nini yale maisha yake ya content creator kwa upande wa hapa Nyarugusu, wewe unamkubali nani?
Nisije nikasema vingine vikaje vikaniletea shida hapo mbele. Wote tu nawakubali.
Nitakutajia watatu. Nakutajia lazima kuwe mmoja ambaye ni zaidi. Yupo Kenny Mtu Safi, yupo Feko Madani, yupo Iluxman, natajia watatu. Wengine wapo, lakini nimetaja watatu kwa sababu ndo ambao sasa hivi contact zao zipo viral sana kwa hapa kambini Nyarugusu. Yupi ambaye huwa ana maudhui ya kukufurahisha? Yaani kuna muda unajikuta unacheka hata ulikuwa hutaki kucheka. Ile kugamba, kujitamba, kutamba nini, kusifia mji wao, nini mambo mengi ya nje na ndani. Yupi ambaye huwa anakukosha?
Mimi ambayo waga ananikosha kwa upande wangu ni Luxman.
Yeah. Iluxman.
Ndio.
Moja kati ya video ambayo kukuchekesha na kufurahisha ni video gani?
Mimi waga napenda za kwake zote.
Zote.
Ndio nampendaga sana tena sana. Anavyofanyaga sana.
Iluxman, msanii mkubwa.
Namkubali sana tena sana.
Unamkubali sana. Vipi labda siku moja Iluxman akija ku approach, unaweza kumjibu kitu gani?
Hamna. Kwanza naweza nikafurahi sana kwa maana mimi nikimuonaga tu waga nafurahi sana.
Yaani
Mimi napendaga watu aina zile sana tena sana.
akija ku approach utafurahi sana. Hayo mahusiano siwezi, yani siyapatii picha ya Madam Teddy na Luxman.
Hamna, sio hata kwenye mahusiano na kumpenda mtu si eti umempenda kimapenzi, hamna, umempenda kwa vile vitu ambavyo anavyovifanya tu. Unajua neno kupenda imechukua vitu vingi sana.
Au sio bwana? Imekusanya mambo mengi sana.
Mambo mengi sana.
Ya, kwa maana hata sisi tunawapenda wazazi wetu bana.
Si ndo hapo sasa.
Ya, nende upande wa makomedian wa hapa nyumbani kwetu. Nitawataja tena kwa sababu nikisema kama nisipowataja hutonitajia, hutoniambia vizuri. Yupo Mama Zu, yupo Popistika, yupo upande wa pili yupo nani ndugu yangu kule Gatuso Wanyanga, yupo Kaluta Zezeta, yupo Jackson wa Kizazi Kipya ambaye yuko pande mbili kwenye movie na comedy na wengine wengi. Miongoni mwa hao niliowataja, yupi ambaye ni the best na content zake, zile video zake, zile comedy zake huwa zinakufurahisha zaidi?
Wote nawakubali, ila ambaye yupo zaidi sana ni Poppy Stick.
Poppy Sticker.
Ndio.
Kale kasauti kake kale ndio waga anakukosha.
Waga namfuatilia sana tena sana.
Kale kasauti kake kale. Ungekaongea kwanza kama kweli wewe ni shabiki yake na wewe unakubali vitu vya Poppy. Kale anako tu.
Hamna, siwezi nikaweza, siwezi nikaweza.
Huwezi ukaweza. Au mimi nijaribu?
Ah, jaribu ni wewe sasa kama utaweza.
Mimi hakisha mimi koromeo langu kidogo kwenye mambo alipo vizuri. Yeah.
Ah, ule naye ule, yani waga ananikosha sana.
Anakukosha sana. Labda moja kati ya video ambazo zilikukosha zaidi
Sana tu. Yani ni nyingi tu.
ni nyingi.
Sema nimeacha simu yangu, waga nimemjaza sana kwenye simu yangu.
I see.
Namkubali sana tena sana.
I see. Mimi cha kuambia wanasanaa hapa nyumbani kwetu, nilikuwa nafikiri labda bimdada hapa ataniambia kwamba ajui wanasanaa hapa nyumbani upande wa comedian, upande wa content creator, lakini nimekuja kugundua ni moja kati ya watu ambao wanatusupport sana. Bimdada wangu hapa ambaye ni Teddy, Madam Teddy anakubali sana mnachokifanya. Kwa kama umepata nafasi ya kuangalia kipindi hichi, hakikisha umelike ili kwamba tujue umekubaliana na maneno ya moja kati ya watu ambao wanakukubali, mtazamaji wetu ambaye labda na wewe unafanya mambo ya sanaa, kwa sababu ni miongoni mwa dada ambao wanajua sanaa ya hapa nyumbani kwetu na wanajua ladha ya kweli ya muziki wa hapa nyumbani kwetu. Labda ningetamani uwape salamu au ambao wapo huko mbali, waliopo hapa tulipo, pamoja na watu wote ambao wamepata fursa ya kutazama kipindi hichi, neno lolote lile la kuwafariji, neno lolote lile la matumaini kuhusiana na maisha yako, kuhusiana na haya yote ambayo tumeyazungumza siku ya leo.
Okay, mimi naweza nikawaambia waliokuwa huko, kwanza nashukuru sana tena sana kwa sababu mi nipo vizuri kiafya na mengineyo nipo sawa.
Yeah. Popi huyo.
Achana na Poppy. Ndo nawapenda sana tena sana ndugu zangu, tuzidi kuombeana, uzima ndo kila kitu ko na
Okay. Popi huyo, mimi najua.
hamna.
Ni kama unamuona hapo.
Achana Poppy. Na kwake Poppy pia namkubali sana tena sana. Mungu amzidishie aendelee na kipaji chake.
Endelee na kipaji chake.
Ndiyo.
Tambua kwamba Popi yupo single bwana.
Haya, Mungu atamjalia siku moja.
Usishangae kaja ku approach kisa ameona video hii.
Hamna, sio hivyo.
Unamheshimu kama kakako yani.
Ndiyo.
Au sio bwana? Asante sana kwa muda wako. Na imani hapo umeenjoy. Hapa ni Benety Media, nilikuwa na bimdada Madam Teddy, mmoja kati ya madada ambao kwenye game ni kama wamepotea kiasi fulani, lakini nimekuja kugundua kilichowapoteza kwenye game na kuwaweka bize ni majukumu ya nje ya mitandao. Namaanisha kama unavyoona ni mjamzito. Siku sio nyingi hapa tutapata kingine kitoto chetu bana. Na hii hapa ni furaha sana kwa Wananyarugusu kwa kuwa mmoja kati ya wanasanaa amekwenda kuwaongezea mwingine mtoto ambaye hatujui atakuja kuwa nani, pengine anaweza kuja kuwa mwanamuziki, anaweza kuja kuwa rais, mbunge, waziri, inawezekana kwa sababu yote ni ya Mungu. Tumpe Mungu dada yetu ajifungue salama ili tupate kitoto kingine ambacho kitakuja kuwasumbua au kitakuja kuwaweka sawa watu fulani na wengine wengi sana. Nyuma ya kamera nikiwa Director Boni, kwenye mic ulikuwa nami mtangazaji wako pendwa niite Jafri JK, na sina mengi ya ziada. Ciao.